Boards kutoka kaunti zote 47.
Hapa sasa niwaulize, nani alikatazwa kupeleka 20 ama 30?
Kunywa chumvi bila hata sukari, unaona? Kwa hiyo maisha yamekuwa magumu. Chai watu wameacha kunywa sababu ya vitu kupanda bei.
Members, on this very, very contested bill, I want to plead with you that you consider giving us a little bit more time in terms of arranging the order paper so that
Hujambo popote mahali mlipo, natumai mwashinda vyema, buheri wa afya. Karibu katika Dira Kamili ya Jamii TV. La kwangu jina ni Silas Rubani. Upinzani ukiongozwa na chama cha Wiper aidha wamesema wako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba serikali tendaji inamjali Mkenya mlipa ushuru.
Nikaona siwezi nikapita tu Naivasha namna hii. Si lazima niwasalimie. Wangapi wanafurahi kutuona? Mambo ni yale yale, sio matatu. Kwanza ni mawili sasa. Zakayo ashuke kwa mti ama tukate mti? Ashuke kwa mti. Tunajua mambo ni magumu sana, lakini nimekuja kwa furaha kuwatembeleeni na kuwaulizeni tushikamane kama Wakenya. Kwanza tudumishe jambo moja, kwamba sisi ni Wakenya. Na mimi ndio basi.
Huku mswada uliokuwa umepelekwa bungeni kwa ajili ya nyumba za bei nafuu aidha zimezidi kutawala vichwa vya habari mno. Hata hivyo, Seneta Okiya Omtatah aidha amesema yuko mstari wa mbele kusimama na Wakenya na kutaka kuelezwa kwa kina namna ambavyo nyumba hizi zitakavyomfaidi Mkenya mlipa kodi. Huyu hapa akiongea.
That are coming from members on this very, very contested bill. I want to plead with you that you consider giving us a little bit more time in terms of arranging the order paper so that members can get opportunity to hand in their proposed amendments, and also where there are similar or related amendments, we can undertake the process of winnowing under the meaning of winnowing in the standing orders. Honorable Speaker, the feeling of most members here is that the timing of 2:30 p.m. tomorrow is too soon for those processes to be undertaken and be completed. I know for sure, Honorable Speaker, that I sit in the House Business Committee, but I want to plead with you that we try to rearrange this, since even on Thursday, we are still going to have a sitting that could actually be used to process the third reading stage of this very, very contentious and controversial bill. Honorable Speaker, I submit.
Kwingineko, naibu wa rais Rigathi Gachagua aidha ameweza kuwasihi viongozi waliochaguliwa kuwatendea kazi wakazi waliowachagua na kujiepusha na siasa za mapema, kwani mwaka wa siasa utakuja wakati ambapo watakuwa wakizisaka kura mwaka 2027.
Spend time and focus in activities and programs to make sure that the president honors his mandate with the people of Kenya. Other things can wait for 2026, but 2024, 2025, we must all be united and must focus to do whatever it takes to make sure that the president delivers to the people of Kenya. Finally,
Kwa mara nyingine, Rais Ruto akizidi kupambana na jinamizi la ajira, aidha ameweza kusaka kazi nje ya taifa la Kenya, huku akiwasihi viongozi wanakotoka kuhakikisha kwamba wanaposikia nafasi hizo za kazi wanawajulisha wakazi. Huyu hapa akizungumza alipokuwa akiwapasha.
Bore and Mwadime, how many nurses have we got so far? Imagine, we have only 500. And these are people who are going to earn 200,000 plus. Sasa, unajua sasa, you know, look here, guys, you know. Number one, it was advertised in the press, number one. Number two, mimi, I have talked about this thing in every meeting. In every meeting, continuously. Sasa wewe wakati unaketi kwa hiyo mkutano hivi, unasikia president huyu anasema iko nurses. Wewe ujiulize kwa kichwa hii nurses, wewe ukitoka hapo kwa hiyo mkutano, si unaenda kutafuta mahali hiyo iko nurses, hawa nurses iko.
Kwingineko, wakazi katika taifa jirani la Tanzania, hali imezidi kuwa mbaya zaidi kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha katika taifa hilo linalopatikana Afrika Mashariki. Hata hivyo, wakazi wameweza kulalamikia pakubwa zaidi, wakitaka serikali ya nchi hiyo kuweza kupunguza gharama ya chakula ili waweze kujimudu, huku wakulima wakitaka bei za pembejeo kurudishwa chini. Hawa ni wakazi wa Rukwa wakizungumza.
Pembejeo za Kilimo zishuke kidogo ili wakulima pia na sisi tupate unafuu.
Sasa yamepanda bei vibaya mno. Ukiangalia nchi yetu saizi inavyoenenda, umeme kwa siku, kwa mfano mimi mama mjasiriamali naathirika, maana ule umeme natakiwa labda nigandishie samaki, nigandishie vibarafu vya kwenda kuuza shuleni na watoto. Kwa ndo hivyo hali ya kimaisha ndo inazidi kuteketea. Pili, kilichonisukuma nifike hapa ni hali ya vitu kupanda bei. Ukiangalia saizi sukari zinauzwa 5,500 hadi 6,000. Kwa mfano mimi mwenyewe nipo hapa boda mpakani, angalau napata uafadhali kununua sukari ya kutoka mpakani nchi nyingine jirani. Nayo nikinunua sukari hata kilo 2, ninavyovusha kuja kuileta tena huku Tanzania, wakiamua wanaweza wakaninyang'anya na kunipokonya, nayo navusha kwa kuibaiba yani.
Leo nimekuja hapa kwa ajili ya maandamano mkoani Mbeya, hasa nikiangalia sehemu za kwetu watu wanajishughulisha sana na kilimo. Mathalani sasa hivi mbolea tunanunua 80,000, lakini huu msimu ninavyoongea ni msimu wa mavuno, hasa maharage.
Wakati huo huo, aidha, wakazi walioanzia maeneo ya Songwe, Rukwa na baadhi ya mitaa mingine, aidha, wamezidi kulalamikia kwa kupanda kwa gharama ya maisha katika taifa hili jirani linalopatikana kanda ya Afrika Mashariki. Wametaka serikali tendaji kuweza kuwajibikia swala hilo, kwani gharama ya maisha imezidi kuwa juu mno, wakitaka bei za umeme na pembejeo kurudishwa chini. Kumbuka taarifa hizi zimeletwa kwenu na duka la kutengeneza simu. Nimekuwa wako Silas Rubani, bye bye. Karibu kwa Maina, fundi wa simu kamili. Je, simu yako imekuwa ikisumbua charging system, protector au ina shida nyingine ile? Maina yuko hapa, sema tu promo code Jamii TV, alafu utakuwa kushughulikiwa na discount yote hapa.
Unaomtazama hapa. Hapa nawapea huduma mingi. Screens, either simu yako imeharibika screen, na ukuje nikupatie free service ya in case simu yako hapo pale nyumbani, na useme umepata kwa hii TV, umeniona. Simu yako ukiinamisha kidogo inatoka screen kidogo tu, usikubali ikatike, njoo na uniambie umeniona kwa TV, nitakupatia kidogo free service.
Karibu sasa, tunapatikana karibu na Jumla Hardware. Karibu sasa, Maina yuko.